Watakuwa wamepwaya wao, lakini ngoma haijapwaya. Ngoma yani iko bulbul. Watu wa mjini tunakwambia ngoma iko damsh. Yani tuna damsh tu. Mimi si kawaida yangu jamani. Najua kwenye siku zangu za vijola najua naenda vipi. Najua huku nimekuja, huku tuko kidimbwi ujue. Lazima mtu uchachuke kama hivi. Hivyo yani.
Wao pia wanatafuta riziki, unaona? Kwa sababu mimi mwenyewe kwa mganga naenda, unavyoniona. Nishaloga sana. Ehe.
Umemloga nani?
Eh?
Ulimloga nani?
Najiloga mimi mwenyewe.
Ili?
Najiloga nipendwe, maana mabwana hawanitaki.
Acha basi.
Eh.
Eh bwana, Mashalavu ukimkata ziwa la kushoto anatoka Alikiba mzima mzima. Is it true?
Ni Diamondplatnumz.
So Alikiba tena?
Diamond wote mimi nawapenda, lakini Diamond ni namba moja. Diamond ndio amenifanya mimi naishi, nalipa kodi nyumbani, acha kunichonganisha na bosi wangu.
Lakini
Diamond ndo yani mimi najua wasanii ndio wakubwa wako hao wawili, lakini msanii mkubwa namba moja ambaye hata rais mwenyewe anajua ni ya Diamondplatnumz. Ha. Wewe unazungumzia nini Blau? Anko.
nyumba ndogo ya Zuchu nimeona yupi?
Auntie. Njoo nisaidie kunivua kiatu hapa.
Oye, nyumba ndogo ya Zuchu imetoka saa hii.
Ndio imetoka saizi?
Nasema nyumba ndogo ya sasa hivi ya Zuchu ndio imetoka, inafanya vizuri sana, na nimekuona una design kama una challenge. Unasema nyumba ndogo ya nyimbo ni ya kwako.
Sio, ni challenge, yani kwamba Watanzania watakuwa wakae kwa kutulia, waje kwa utuo, wasije wakaanguka, na wakianguka nitawaokota afu nitawasukumiza kule Magwepande, wakatokea Jangwa Sua. Hiyo nyumba ndogo, mimi ndo mke mdogo, kwani unanionaje?
Nyumba kubwa umeisikia lakini?
Nyumba kubwa mimi sijui, mimi najua nyumba moja tu, nyumba ndogo. Sasa mimi ni mke mdogo, nitasikilizaje mambo ya nyumba kubwa wakati mimi ni mke mdogo? Kama mwanamke unajiamini, umejizatiti, lazima usikilize nyimbo. Uwe kama mwanamke umejiamini na umejizatiti, nyimbo yako ni moja ipi ambaye ni nyumba ndogo. Sasa mimi Zuchu kwanza mwenyewe kwanza utakuwa uangalie. Yaani kwanza nyimbo inaanza, mimi ndo wa kwanza Masha, haujasikia?
Nimesikia.
Sasa nyimbo ya nani? Nyimbo ni ya kwangu na ile nyimbo nitaifanyia kitu kikubwa na ahidi mbele za watu.
Kitu gani?
Wakae kwa kutulia. Ah, ni surprise. Nitaifanya, yani nataka nipige hata event au kitu gani chochote. Yaani nataka tu nifanye shengesha, nifanye shtizai. Kama ile nyimbo unavyoiona.
We Gigi ni mwanao sana, si ndio?
Ja.
Ni mwanao sana. Sasa juzi kwenye kipindi cha Wasafi nimemsikia naye alikuwa anamuongelea Gigi design kama amewahi kupita na bwana wake na vitu kama hivyo. Uliwahi kujua kwamba Gigi ametembea na Moni kweli?
Kwanza kabisa Gigi hana umalaya. Unajua sisi nyota zetu ni majemenali, cha kwanza. Unajua tumezaliwa mwezi wa 6. Huu mwezi ni wetu. Kwa hiyo chawa kama hao wakimuongelea bosi sio mbaya, si wanaongezeka chawa.
Kwa hiyo Gigi ni bosi.
Ah, Gigi ni bosi, Gigi mahela, Gigi money. Au sasa nikwambie kitu. Bosi wangu sasa hivi hatoi kiki.
Atoe kiki kabisa.
Adili na watu wadogo sababu yuko busy na mambo mengi ya kufanya. Yeah.
Okay, tuzungumzie Diamond sasa hivi ametuletea gari mpya. Ni kwenye mitandao limekuwa ni gumzo. Wewe kama
Hata Google wenyewe wamekataa kuwajibu gari shilingi ngapi, kwa sababu watu ni wamepaniki, wamezimia, wamekufa, wamezilai, wamenyanyuka, wanaenda tena Google. Jamani, hii gari ya Diamondplatnumz shilingi ngapi? Si umeona mahela ametokea shilingi ngapi? Ile gari niambie hapa nani anayo? Rais sijai kumwona naye ile gari.
lakini inasemekana kule Marekani ni kama Uber tu.
No, sio kweli. I can't believe mtangazaji, naweza nisifanye interview yako. Sio kweli. Ingekuwa kama Uber basi hata mimi Taila ningekuwa na ile gari. Umenielewa? Ingekuwa kama ile gari ni Uber, hata watu wengine wangekuwa nayo. Nani hapa Tanzania haipo. Anaye Diamondplatnumz. Alafu kama msichokijua, lile gari lina vyumba hadi yani vyumba, kuna chumba cha Juma Lokole mule, kuna chumba cha Mama Dangote, kuna chumba cha nani Asma, umeelewa?
Woyo.
Cha Mkoshamte, cha nani Tifa. Yaani hadi sisi machawa pia, cha Halima Kimwana na Mashalavu. Tuko we, lile gari limejichangamsha wenyewe bwana.
Eh?
Gari liko pambe, sina cha kukwambia.
Kwambie.
Kwanza cha kwanza ukifungua ile gari ukifanya so, gari nasema Diamond anakujua mpaka unaingia kwenye hili gari.
Oh yeah? Hiyo Mashalavu hebu tuache kwanza. Hiyo hebu tuache kwanza. Okay. Baada ya Diamond kuleta zake gari, Harmonize naye kaposti ndinga zake na anaonyesha kwenye yadi yake, naye msimchukulie poa.
Hapana, siwezi mimi nataka kuongelea sasa hivi kuhusu Diamond. Kwanza kuna nyimbo. Umeelewa? Kuna video kali imetoka. Kama unavyomjua Simba.
Naelewa.
Diamond ni bwana mimi sitaki kuongea kitu kingine, ni Diamond jamani. Hey.
Alikiba naye leo katoa ngoma unajua.
Nasemaje? Mimi nilichokiu ukweli, naomba niongee ule ukweli kutoka kwa Mungu. Sijajua kama huyo kaka ametoa nyimbo Daniel Alikiba. Sawa? Lakini mimi ninachokijua Diamond, kuna tunazungumzia gari, Tunazungumzia na nyimbo yake mpya. Sijajua kama, yani sitaki kuwa muongo. Mimi Alikiba namkubali, ni my bro. Sijawahi kuwa na ukaribu naye. Nafuatilia muziki wake naona, lakini sijui kama katoa nyimbo.
Haujui kabisa?
Sijajua kiukweli.
Ah, mashallah. Kabisa kabisa.
Hapana, sijui. Sijui chochote kuhusu huyo.
Okay, sawa, tuzungumzie kuhusiana na wewe kuingia kwenye movie. Nini ambacho kimekusukuma wewe kuingia kwenye movie kwanza?
Yaani mimi sio nini, yaani mimi ni ndoto zangu, ni fikra zangu na toka niko mdogo. Faridi Uwezo, Faridi yuko wapi? Uwezo yuko wapi? Uwezo njoo njoo. Huyu hapa atasema. Huyu hapa atasema. Mimi toka niko mdogo nilikuwa namlilia Faridi Uwezo. Nataka kuwa msanii. Nina miaka. Faridi njoo. Njoo, nataka uwanijibie hao hapa. Huyu
Faridi Uwezo mtaalamu. Ukimuita Faridi lazima umalizie?
Uwezo.
Niambie sasa. Mashalavu anatuambia hebu kwamba
ndugu mtangazaji alinioji mimi hapa, kitu gani kimenifanya mimi nitamani kuingia kwenye Bongo Movie?
Ndio.
Nikamwambia mimi sijatamani, naomba nimwite Uwezo atakujibu. Toka nina miaka mingapi namsumbua huyu.
Yaani kwanza kwa kifupi unamwona Lulu Elizabeth Michael. Huyu alishaso naye kwenye hizi industry hivi hivi za sanaa. Ushaona, bahati nzuri Elizabeth akawahi kutoboa, lakini huyu tokea kitambo ananiomba sana, naomba kuigiza. Yaani ipo kwenye damu yake. Na tulivyomweka mbele ya kamera hatukuamini alichokifanya, kwa sababu hadi wale wasanii wakubwa walishangaa. Umeona, kwanza anashika script haraka, alafu ni mbunifu. Si umeelewa? Kwa hiyo Masha yuko moto kwenye hii tamthilia, hamtoamini alichokifanya. Yeah.
ilikuwaje kwanza? Ilikuwaje isiwe zamani ikawa sasa hivi?
Unajua industry ilivyo au sanaa ilivyo, huwezi kutoka tuvu.
Huyu hapa ni Sonia, tuko naye
Umeelewa? Kila mtu ana bahati yake, kila mtu ana riski yake. Kwa hiyo huyu pengine wakati wake ndo huu. Si umeelewa? Masha wakati wake ndo huu. Alafu tunatarajia kufanya jambo. Yeah.
Jambo lipi hilo?
Atakwambia yeye mwenyewe, mimi siwezi kutangaza.
Jambo gani hilo Masha?
kisi hapa kidogo, namjibu hapa.
Mwah.
Pazito. Pazito.
Huyu.
Ha?
Umesikia, huyu hapa ni Sabrina katika movie yetu ya Turufu. Huyu hapa ni anaitwa, kawaida mnamjua Sapna, lakini kwenye movie anaitwa Sonia, na mimi ndo Asha.
Yes. Sonia. Sonia.
Mimi nitamchukua bwana huyu.
Ushoga yangu, ushoga yangu.
Mimi shoga yake, mimi ndio nitamsaidia kumpeleka kuifanya shengesha kwa huyo bwana alomkata mtoto.
Kama kawaida yako maisha ya huku mtaani umeyachukua umeyaleta kwenye movie.
Na nimeenda kuweka kwenye movie. Mimi si mwanamke mbunifu. Mimi mwanamke mbunifu bwana.
Kwanza Mashalavu, hebu tuzungumzie hapo hapo. Ni kweli kwamba kuna baadhi ya story mtaani kwamba huo unakaa na watoto wa kike design kama unawatafutia masponsor?
Huo ni uongo, anamsingizia.
Hapana, sio kweli.
Huo ni uongo.
Sijawahi, na naomba Mwenyezi Mungu kwanza watu walaaniwe. Naomba kusema kitu kimoja. Walaaniwe, yani wafe kabisa, wasiwepo hapa duniani.
Kwanza naomba niingilie mwana mna sweat umenikimbiza shoga yangu, hii mada imefanya nimekimbia.
Hii mada
Yuko hivi Masha, Masha hamdangishi mtu. Ukimwona mtu anadangisha ujue kataka mwenyewe, kwa sababu yeye sio mtoto mdogo anashika mkono mpaka kwa bwana.
pia hilo danga pia sina.
Na pia hivyo huyu dada watu kwanza ana imani za Mungu.
Mimi mwenyewe mtoto mdogo nataka nijiuze. Kwa nini nikamuuze mtu? Mimi mwenyewe sio mwanamke mzuri. Nina sura nzuri, nina macho, nina shape, nina ziwa saa 6. Kwa nini sijiuze mwenyewe nikamuuze mtu? Ah, babu kaa kwa kutulia uje taratibu ndugu mtangazaji. Hapo umetoa ulimi unanitaka. Alu.
Watu wache nini?
Hivi ni kwamba Dr. Kumbuka bado uko naye kwenye mahusiano ama?
Kumbuka kiukweli nimempa talaka 3. Kwa sababu ni mwanamume ambaye anashindwa kumpa 500, yani kununua tu, kuchukua 500 kumpa mtoto akanunue penseli au 100. Kompas, ameshindwa kununua kompas, kumbuka.
Kompas la nani?
Kashindwa kununua kompas. Kompas hujui ni vitu vya kuwekea penseli, peni, umenielewa, ufutio wa kwendea shule. Lakini namshangaa mwanamume ana mambo ya Kiswahili, haeleweki. Yaani mimi sijawahi kuona mwanamume kama yule ana kazi hata kufanya mtandao kama taila.
Mashalavu, ukikutana na zile comment za watu wanakuambia matangazo ya waganga yanaua sana, wewe unawaambia nini?
Kiukweli matangazo ya waganga ndio wananifanya nakula, naishi hapa, na kama unavyoona nimeshika funguo kwa ajili ya nini?
Matangazo ya waganga yanalipa sana.
Matangazo ya waganga yanalipa sana, ni wanatupa hela nyingi sana. Ndio maana unaona hata Dawema naye sasa hivi ameamua kujitobolesha tu huko.
Na yeye kaamua kuingia kwenye matangazo ya waganga. Na yeye ameingia kwenye matangazo ya waganga. Hivi waga wanakuapproach vipi bana Mashalavu, sisi tunataka utupostie kwenye akaunti yako ya Instagram.
Wanani DM, kiukweli mimi sifunguagi DM, ila meneja wangu, sababu akaunti yangu mimi inaendeshwa na mtu. Kwa hiyo unavyoona meneja wangu anakuta anakubalia, mimi namwambia kwa nini unataka tuposti matangazo ya nani? Ya ndugu watangazaji? Ya hao waganga mpaka anachapia. Ananiambia hapana, wao pia wanatafuta riziki. Unaona? Kwa sababu mimi mwenyewe kwa mganga naenda, unavyoniona. Nishaloga sana. Ehe.
Umemloga nani? Ulimloga nani?
Najiloga mimi mwenyewe.
Ili
Najiloga nipendo, maana mabwana hawanitaki.
Acha basi.
Mashalove, hivi tutegemee nini kwa sasa hivi tunakuona kwenye tamthilia za kibongo sasa hivi?
Naomba niseme kitu kimoja, tegemeeni kitu kizuri sana kutoka kwa Masha Manyonyo. And Masha Love, humo nimefanya kitu kizuri. Kwanza kabisa watu wamezoea kuniona natingisha maziwa, lakini humo sijawahi kuvaa sidiria. Katika hiyo movie nimevaa sidiria, nimebadilika. Azam wamenibadilisha. Yaani nashukuru kitu kikubwa sana kutoka kwa Azam.
Kuna hiyo movie ume